Waliosababisha mchezo wa tarehe 8 usichezwe waweze kuwajibishwa, kwa sababu sisi wanachama na mashabiki tumeweza kuwasilika kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu wewe unajua kabisa kutoka Mwanza, kutoka Arusha, watu walikuwa wametoka Tanga, wengine mpaka walifariki pale uwanjani kwa sababu wanazipenda hizi timu. Yanga na Simba ni timu ambazo zimebeba maisha ya watu kwa Tanzania hapa ukizungumzia. Sasa unapokuwa tu vitu vinatokea ghafla tu bila taarifa yoyote ya msingi, bila kuwa na uelekeo wowote, bila kuwa na taarifa yoyote ya uwazi kwamba ni kipi kilisababisha na ni wapi ambao wameweza kuwajibishwa au kuwajibika, alafu watu wanakuja kunyamaza na wanapanga tena ratiba ya mchezo mwingine, kiukweli hiyo akiingia akilini kabisa.
Kwa nyinyi kama wadau lakini pia wanachama wa timu ya Yanga, msimamo wenu mpaka sasa ni?
Msimamo wetu hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi. Yaani hatuchezi hata waje na mapanga, waje na marungu, na nikuhakikishie tu kwamba ole wao wasubutu kutoa hizo pointi 3 pasipo kucheza mechi sisi na wao. Ole wao tusipate ripoti ya watu waliowajibishwa kutokana na tukio la tarehe 8 mchezo kuahirishwa. Tunataka watu wawajibishwe, tunataka watu wawajibike, lakini pia tunataka ripoti ya mchezo kwa nini au kuchezwa. Ole wao watoe hizo pointi 3. Sisi ni wananchi. Sisi
Pengine turudi hapo, nyinyi ni wananchi, pengine mna la kufanya kama watakatwa pointi 3.
Narudia tena, ole wao, ole wao. Sisi tuna nguvu, sisi ni wananchi. Tunasubiri hilo lifanyike, lakini hatuchezi.